بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. طيب، يقول الإمام العالم الشيخ العلامة أبو عبد الله عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى kwenye risala yake hii الدرة المختصرة في محاسن الدين الإسلامي، قال رحمه الله تعالى: المثال الثامن عشرة، mfano wa 18. Miongoni mwa mifano ambayo inatolewa kwenye kuonyesha uzuri wa dini hii ya Kiislamu na maslahi yaliyoko ndani yake, na kwa mwenye dini iliyokuwa katika ufanisi kutokao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mifano ambayo shekhe wetu rahimahullahu ta'ala ameitaja ni mfano huu, mfano wa 18. Qala rahimahullah: inna ash-shar'a ja'ala al-ilma wad-dina wal-wilayata wal-hukma mutaaziratin wa mutaadidatin, فالعلم والدين يقوم الولايات وتنبني عليه السلطة والأحكام، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Anasema mfano wa 18, inna shar'a, hakika sheria ya Kiislamu, ja'ala al-ilma, imeijalia ilmu, wad-dina, na dini, walwilayata, na utawala, dola, walwilayata, na utawala, walhukma, na hukumu, hukumu za kuwahukumu watu, walhukma, na hukumu. Sheria imevijalia vyote hivi ambavyo Sheikh amevitaja hapa: ilmu, dini, utawala na hukumu. Amevijalia mutaaziratin, ni vyenye kutia na nguvu. Mutaaziratin ay mutaazzizatin, ni vyenye kutia na nguvu. Mutaadhidatin, vyenye kushikamana kwa pamoja. Hichi kimemkamata hichi, kimekamata kile, vimeungana kwa pamoja. Mutaadhidatin ni vyenye kushikamana kwa pamoja, kila kimoja kinamtia nguvu mwenzake. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, falilmu wad-dinu, sasa elimu na dini. Falilmu wad-dinu, elimu na dini. Na wanasema baadhi ya mashaikh waliosherehesha risala hii, alilmu iliyokusudiwa hapo ni alilmu shar'iyyu, kadhalika ni zile ilmu ambazo zinaungana na ilmu ya kisheria, zile funun ambazo zinasaidia kufahamika ilmu ya kisheria. Kadhalika wad-din, dini hapo ina maana ya al-amal, al-amalu bil-ilm, ni kule kufanyia kazi ilmu, kuyaingiza yale mafundisho ambayo tunayasoma katika utekelezaji. Idhan anasema rahimahullah, fal-ilmu wad-dinu, elimu na dini, yuqawimu alwilayat, mawili haya yanaziweka sawa, yanazinyoosha tawala. Yuqawimu alwilayat, yanazinyoosha na kuziweka sawa tawala, mamlaka za dola. Ilmu na dini ndiyo zinanyoosha dola, Na tawala. Bali anasema watambani alaihi, na unajengeka juu yake, ay ala alilmi wad-dini, juu ya ilmu na dini. Watambani alaihi, na unajengeka juu yake hiyo ilmu na dini, as-sultatu, utawala, as-sultatu utawala, wal ahkamu, na hukumu. Bimaana anataka kutuambia hapa mambo ya kutawala, mambo ya uendeshaji wa hukumu yanaambatana na jambo la dini. Dini na hukumu ni vitu vyenye kwenda sambamba, bali dini ndio ambayo inasimamia hukumu. Falhukmu yahtaju ila ad-din, hukumu inahitajia dini, na hukumu zinapimwa kwa dini, ni vitu ambavyo vinalazimiana. Kisha anaendelea akisema walwilayatu kulluha, na tawala zote kwa ujumla wake, mamlaka za dola. Walwilayatu kulluha, na tawala mamlaka za kidola zote, muqayyadatun bililmi wad-din alladhi huwa alhikma, ni zenye kufungwa, zimewekewa kidhibiti. Muqayyadatun bililmi wad-dini, ni zenye kuwekewa kifungo, ni zenye kufungwa kwa ilmu na kwa dini, hizo tawala hizo. Alladhi huwa alhikma, dini ambayo ndiyo hikma, dini ndiyo hikma. Wa huwa siratul mustaqim, na hiyo dini hiyo ndiyo njia iliyonyooka. Wa huwa salahu, na ndiyo kutengenea. Walfalahu, na ndiyo kufaulu. Wannajahu, na ndiyo kufanikiwa. Alfalahu wannajahu bimaana wahid. Kisha anaendelea akisema fahaithu kana ad-din was-sulta muqtarinain mutasaidain fa inna al-umura tasluhu kama anna al-ahwala tastaqimu. Fahaithu kana ad-din, sasa anasema na pale ambapo itakapokuwa dini, fahaithu kana ad-dinu, na pale ambapo itakapokuwa dini, wasultatu, na utawala, nguvu ya dola, muqtarinain, ni viwili vyenye kuambatana, mutasaidain, vyenye kusaidiana viwili hivyo. Sheikh anasema rahimahullahu ta'ala, fa innal umura tasluhu, basi hakika mambo yanatengemaa, mambo yanakuwa mazuri ikiwa dini na utawala vimeshikamana. Kama anna al-ahwala tastaqimu, kama vile ambavyo hali zinanyooka zinakuwa sawa. Kisha anasema wa haithu fusila ahaduhuma anil akhar, na pale ambapo kitatenganishwa kimojawapo, kimoja cha viwili hivyo. Wa haithu fusila ahaduhuma, na pale ambapo kitatenganishwa kimoja cha viwili hivyo, anil akhar, kikatengwa na kingine, kwa maana ima dini ikatenganishwa na daula, utawala, au daula ikatenganishwa na dini, kama mambo yalivyo hivi sasa. Wengi wanaona kwamba daula haitakiwi kuwa na mahusiano yoyote na mambo ya dini, na wengine wanaona kwamba dini haihusiani kabisa na mambo ya kutawala. Dini inaishia misikitini tu, huku katika madrasa basi. Kuna baadhi ya watu maduati waovu wamelingania katika jambo hili kwa muda mrefu, faslu dini ani daula au faslu dini ani siasa, kuitenganisha dini na dola au kuitenganisha dini na siasa, kutawala. Vitu hivi havitengani, lakini dini ya Kiislamu ina siasa yake na siasa ya Kiislamu ina utaratibu wake.
Mifumo ambayo iko sasa ya kisiasa ambayo inatawala mingi inakhalifu utaratibu wa dini ya Kiislamu, lakini Uislamu wenyewe kwa mafundisho yake unajitosheleza katika mambo ya kiibada, mambo ya kidini na katika mambo ya kiutawala. Na ndio Imamu Al-Alim Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala ameandika kitabu chake kizuri, ukiwa ni wasia anawapelekea watawala. Na ukiangalia maneno yake alivyoyaandika ni maneno ya alim akiwanasihi watawala juu ya kusimamisha mamlaka kwa kupitia Uislamu na kuzichunga amana na kuwa na uadilifu katika dola zao na kutabikisha sheria za Allah katika mamlaka zao. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akaandika As-siyasatu ash-shar'iyya fi islahi ar-ra'i war-ra'iyya, risalatun 'azima, siasa ya kisheria ya Kiislamu katika kumtengeneza mtawala na watawaliwa. Hapo amezungumza mambo ya dola, na ndio utajua Uislamu ni mamlaka vile vile. Sasa inafikia wakati ikawa mamlaka zimeanguka, Uislamu umepatwa na udhaifu, hauna tena nguvu wala hautawali. Basi huo ni udhaifu tu umeukuta Uislamu kwa kupitia mikono yetu sisi wenyewe, lakini asli Uislamu ni mamlaka. Naam. Na unapotenganisha mamlaka ya dola na dini, basi ufisadi wake ni mkubwa zaidi, kama mnavyoona hali zilivyo sasa. Serikali nyingi zimekuwa ni za kisekula, mitazamo yao ni ya kilimwengu tu, hawataki mitazamo ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ahkamu hizo za dini ndio zinapigwa vita kweli kweli. Na kama kuna mahala pamebakia bakia na harufu harufu za hukumu za Kiislamu, panapigwa vita kweli kweli, kwamba inaonekana ni hukumu zenye ukandamizaji, zina uonevu, huu ni wakati wa utandawazi, labda ni hukumu zimepitwa na wakati, zikapigwa vita. Baadhi ya nchi chache ambazo zimebakisha hukumu za Kiislamu hivi leo zinaandamwa sana na wanatengenezewa mamluki wengi sana ili waweze kuvuruga zile hukumu ambazo zinaendelea pale za Kiislamu. Na maadui hawa kwa kweli, nasallallahu salama, wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana sana tena. Sasa Sheikh anasema wa haithu fusila ahaduhuma anil akhar, na pale ambapo kitatenganishwa kimoja katika hivyo viwili na kutenganishwa na kingine, Sheikh anasema ikhtalla nidhamu, itaharibika nidhamu, lazima nidhamu iharibike. Wa faqada as-salah ay hadha an-nidham, na itakosa utengemavu hiyo nidhamu, itakosa kutengenea. Wafaqada ay an-nidhamu, wafaqada as-salaha, na itakosa hiyo nidhamu kutengenea, walislaha, na kutengeneza kingine. Itakuwa ni nidhamu ya hovyo, yenyewe haiko sawa wala haiwezi kutengeneza kingine. Si hayo tu, katika madhara ya kutenganisha hukumu na dini, wa waqa'atil furqatu, na utatokea mfarakano. Wa waqa'atil furqatu, na utatokea mfarakano. Watabaadatil qulubu, na zitatengana nyoyo, watu watakuwa mbali mbali. Watabaadatil qulubu, na zitatengana nyoyo. Wale watu wa daula watawaona watu wa dini ni maadui zao, na wale watu wa dini watawaona watu wa dola ni maadui, hata kama wote ni Waislamu. Nyoyo zimekataana kwa sababu ni mambo mawili yametenganishwa. Ukienda katika mamlaka ukazungumza mambo ya dini, Allah anasema hivi, utaratibu ni unaambia mambo haya si mahala pake bwana, haya mambo utapeleka huko msikitini shekhe, hapa si mahala pake hapa. Haya, Akaja katika maeneo ya dini, pengine kiongozi akaleta mambo ya kiutawala ambayo hayana maneno, akayaelezea kuna mifumo hii, kuna mifumo hii. Anaambia hebu tuondolee siasa kwenye dini yetu sisi. Tutaki siasa hapa sisi. Peleka huko kwenye mikutano yenu, kutoka hapa. Ni kwa sababu mambo haya yametenganishwa, lakini Uislamu kwa utaratibu wake, si utaratibu wenu huu. Huu mwingine ni utaratibu wenu. Mifumo hii ya kibepari, mifumo si ya kijamaa, mifumo ya kidemokrasia, hiyo ni mifumo ambayo si ya Kiislamu. Na Uislamu uko mbali kabisa na mifumo hiyo. Hiyo mifumo ya watu ambayo inawekwa kwa maslahi yao, na ukiangalia mifumo hiyo kwa kiasi kikubwa iko kinyume kabisa na Uislamu. Mimi nazungumzia mifumo ya dola ya Kiislamu, haitenganishwi na dini. Huyo Amirul Mu'minin au anaitwa Khalifatul Muslimin, huyo huyo kiongozi wa ikulu mathalan, ndio huyo huyo kiongozi wa misikiti. Kama anavyosimamia vita, jeshi, mambo ya kinchi, ndiyo huyo huyo anasimamia utekelezaji wa ibada zote. Bali walikuwa umara ndio aima katika ile misikiti mikubwa ya nchi. Kama kuna makao makuu ya nchi, basi imamu hapo unakuta ni Amirul Mu'minin, yule mtawala, raisu daula, rais wa nchi ndio imamu, ndio khatibu wa Ijumaa, ndio khatibu wa Idi. Hawa wengine wanafanya kazi kumsaidia. Watawala walikuwa hivyo. Ukija msikitini ndio kiongozi, ukienda katika vikosi vya jeshi ndio amiri jeshi, ukienda White House kwenye kasrul khilafa unamkuta mzee amekalia kiti pale. Dinun wa daula, sawa eh? Kwa hiyo wanasema watabaadatil qulubu, na zikatengana nyoyo. Watu wa dola hawataki watu wa dini, watu wa dini hawataki watu wa mamlaka za kiserikali, kwa sababu wametenganishwa kwa ile lugha kwamba ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mwenyewe mpe Mungu. Lugha za kileo hizo. Watabaadatil qulubu, na zikatengana nyoyo. Asema wa akhadha amru nnasi fil inhitat, aywa waqa'a amru nnas. Akhadha bimaana waqa'a wa bimaana hasala. Wa akhadha amru nnasi, na likaingia jambo la watu, jambo la umma, fil inhitat, katika mporomoko wa hali ya juu. Jambo la umma wa Kiislamu likaporomoka, nguvu zikaondoka, tukawa dhaifu kabisa. Wallahi alazim, pale daula za Kiislamu zilipoanguka, athari imekuwa mbaya katika umma. Unyonge tunaopitia hivi sasa sisi Waislamu ulimwenguni, kama wanavyosema waandishi wa Kiislamu, ni kutoka imeanguka daula ya mwisho, ad-daula al-Uthmaniya, daulatul Atrak. Tangu imeanguka dola ya Kiislamu ile ya Kituruki, ndio madhila unaona mpaka leo hatujakaa sawa kwenye kila nyanja. Athari yake ilikuwa kubwa sana. Lakini pamoja na madhaifu yaliyokuwa katika hizo daula za Kiislamu ya hapa na pale, kheri zake zilikuwa kubwa mno, maslahi yake yalikuwa makubwa mno, mipaka ililindwa, dini iliheshimiwa, sheria zilitekelezwa, Waislamu walikuwa na izza, walikuwa na maamuzi kwenye mifumo. Wanaweza wakasema mfumo huu huku kwetu hatuutaki, huo mfumo wa Kirumi utabakia huko kwa Waroma, sisi hatuutaki mfumo huo. Ukiingia katika mamlaka zetu, utaratibu wetu ni huu. Tulikuwa tuna maamuzi. Leo hatuna maamuzi haya, na wakati mwingine huwezi kukataa. Ukikataa itakuwa unapingana na uhalisia au utakuwa hujui waqi. Kisha anasema wayuayidu hadha, na inalitia nguvu jambo hili kwamba dini na dola ni vitu vinakwenda sambamba. Wayuayidu hadha, na inalitia nguvu jambo hili. Haya maneno anayozungumza Imamu Saadi ni maneno makubwa sana.
Wayuayidu hadha, na inaitia nguvu jambo hili, anna aluluma mahma ittasa'at, kwamba elimu hizo teknolojia zenu hizo technology na ulum, anna aluluma, kwamba elimu na maendeleo, mahma ittasa'at, vyovyote ambavyo zitatanuka, wal maarifa na utambuzi, mahma tanawwaat, vyovyote ambavyo utasampulika, elimu maendeleo yakaja kwa sampuli mbalimbali, wal maarifa, na huo utambuzi, mahma tanawwaat, kwa vyovyote ambavyo utakavyosampulika, wal ikhtiraatu mahma adhumat, na uvumbuzi, mavumbuzi, uvumbuaji, wal ikhtiraatu, na mavumbuzi, mahma adhumat wa kathurat, kwa vyovyote ambavyo yatakavyokuwa makubwa na yatakavyokithiri mambo yaliyovumbuliwa, ikawa kila siku nyinyi mnavumbua mambo mapya, teknoloji imekuwa, utandawazi unaenda kwa kasi. Al-ikhtira' ni kuanzisha mambo mapya yasiyo na mifano. Hayo mavumbuzi hayo vyovyote ambavyo yatakuwa na kukithiri, Sheikh anasema fa innahu lam yarid minha shay'un yunafi ma dalla alayhi alquran. Fa innahu, anasema basi hakika mambo yalivyo, lam yarid minha, hakijaja katika hayo maendeleo hayo yaliyotajwa hapo ya kielimu, maendeleo ya utambuzi, huo uvumbuzi. Fa innahu, kwani hakika mambo yalivyo, lam yarid minha, hakijaja katika hayo maendeleo hayo, shay'un, kitu chochote, yunafi ma dalla alayhi alquran, kinachokanusha kile ambacho imejulisha juu yake Qur'ani. Hakijaja chochote, hakijaja kitu chochote, yunafi, ambacho kinakanusha, ma, kile ambacho dalla alayhi alquranu, imejulisha juu yake Qur'ani. Haya maendeleo yenu yote, hakijapatikana kitu ambacho eti Qur'ani iko nyuma, kitu hicho kiko mbele. Bali yakipimwa hayo mambo, ima yayafikiane na Qur'ani ndio yao ya sawa, na yakikhalifiana na Qur'ani yatakuwa si sawa, yamepitwa na wakati. Qur'ani inasilihi kuhukumu yote hayo, kwa maana hakuna mambo katika ulum, katika maarif, katika al-ikhtiraat, hakuna katika mambo haya ambacho kimeitangulia Qur'ani ikawa Qur'ani iko nyuma. Inawezekana wewe hujui tu, hujui mambo ya Qur'ani, hujui ahkamu za kisheria, na ndio maana ukadhania kwamba labda Uislamu ni dini ambayo imepitwa na wakati. Uliza maulama wa kufanyia istimbat, upewe ahkam vizuri tu. Wewe si msomi, unaona ile jambo jipya la kisasa sana hivi, inawezekana kweli? Kweli mambo haya yamekuja juzi. Unajua wazungu wameumia kichwa sana. Sasa vichwa vina ulevi vile, vina bangi, vichwa vina kamari vile. Wewe utafananisha na wahai bwana? Wamekaa wakaumia kichwa. Hawa wala nguruwe. Sasa wewe hata waumie vipi kichwa, ziko sheria za Allah. Sasa wewe ndio mshamba sasa, si ndio? Wewe uliotoka huku kwetu kwa Afrika huku, si ndio? Ukaenda huko uzunguni, si umeenda kutoa ushamba huko? Sasa ukiona mambo huko kama ni kuhusu dini, uliza sheria ya Kiislamu, maulama wako, utafafanuliwa vizuri sana. Kwa hiyo hakijapatikana, hakijaja chochote ambacho kinakanusha kile ambacho imejulisha juu ya Qur'an. Anasema wala yunaqidu ma jaat bihi sharia, na wala hakuna chochote ambacho, wala yunaqidhu, na wala kile ambacho kinachangua kinavunja, wala yunaqidhu, na wala kile ambacho kinachangua, ma jaat bihi sharia, kile ambacho imekuja nacho sheria.
Haya mambo yenu ya kisasa haya hayajaja na chochote ambacho kitachangua sharia, mtalazimisha tu, lakini hakuna mahala utasema kwamba sheria ya Kiislamu imechanguliwa hapa, haina nafasi, imepitwa na wakati. La, utafanya hivyo kwa ubabe wako tu na kwa chuki ulizokuwa nazo kwenye Uislamu, lakini ukiiweka sheria ya Kiislamu mahala popote katika wakati wowote itasilihi, kwa sababu sheria ya Kiislamu ina muruna, inaendana na wakati. Sheikh kisha anasema fashar'u, basi sheria la yati, fashar'u la yati bima tuhiluhu al-uqulu. Anasema basi na sheria haiji bima, na kile ambacho tuhiluhu al-uqulu, zinakikataa kitu hicho akili. Akili inakiona kwamba hakiwezekani. Sheria haiji na jambo kama hilo, sheria ya Kiislamu. Fashar'u, na sheria la yati, haiji bima, na kile ambacho au kwa kile ambacho tuhiluhu al-uqulu, zinakikataa kitu hicho akili, kwa maana akili zinakiona muhali kitu hicho. Sheria haiji na kitu kama hicho. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, yati bima tashhadu al-uqulu as-sahihatu bihusnihi, na kwa hakika si vinginevyo inakuja sheria bima, na kile ambacho tashhadu al-uqulu, zinashuhudilia akili as-sahihatu, zilizokuwa sahihi, bihusnihi, kwa uzuri wake. Kwa maana sheria ya Kiislamu inakuja na kile ambacho kila akili iliyo sahihi inakiri uzuri wake. Labda akili iwe mbovu, umeiharibu kwa mihadarati, umeiharibu kwa mambo mengine, lakini akili sahihi inakubaliana. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, yati ay ash-shar'u, inakuja sheria bima, na kile ambacho tashhadu al-uqulu, zinashuhudilia akili as-sahihatu, zilizokuwa sahihi, bihusnihi, kwa uzuri wake. Au inakuja sheria au yati ash-shar'u, au inakuja sheria bima la yahtadi al-aqlu, kwa kile ambacho haiongoki akili, au bima, au inakuja sheria na kile ambacho la yahtadi al-aqlu, haiongoki akili, ila maarifatihi, katika kukijua kitu hicho, jumlatan, kwa ujumla, au tafsilan, au kwa tafsili. Sheria ya Kiislamu iko hivyo, kwa maana ima sheria ya Kiislamu ima ije na vile ambavyo akili inaviona vizuri, hilo ni la kwanza. Sheria ya Kiislamu itakuja na vile ambavyo akili sahihi inaviona ni vizuri, au sheria ya Kiislamu itakuja na vile ambavyo akili haina uwezo wa kuvidiriki. Ndio maana dini yetu sio dini ya akili. Kuna baadhi ya mambo yana masalih, lakini akili zetu hazidiriki, bali ukiambiwa utumie akili, akili inakataa. Kefu yani? Ndio yale maneno ya Ali ibn Abi Talib, lau kana ad-dinu birra'yi, lau ingelikuwa dini ni kwa rai na maoni na akili, magenius na nini, ndio watengeneze mambo ya dini. Vitu vingi tunaviona kinyume nyume, si ndio eh? Ingekuwa dini ni kwa akili, anasema Ali ibn Abi Talib, maneno yamenukuliwa kwake, basi ingekuwa kufuta chini ya hofu kule kuna kukanyaga, ingekuwa ni bora kufuta kule chini kuliko kufuta juu. Sasa kule kwenye kukanyaga uchafu, vumbi, ukitaka kufuta wakati unachukua wudhu, unachukua tahara, unafuta juu ya hofu. Sasa kuliko kukanyaga uchafu ni wapi? Akili inakwambia ufute wapi? Lakini pia umesimama kwenye swala, mara umetokwa na upepo, waambiwe uende ukatawadhe, si ndio? Urudi kwenye swala, hujaambiwa ukachambe. Kwa hiyo unatoka kwenye swala unakwenda kwenye bomba la udhu, unaosha mikono, si ndio? Uso, pua, Haya, huo upepo umetokea hapo. Kule kwenye upepo wala hukugusi, na ukienda chooni ni wasiwasi wako tu, labda una shetani wako, labda mtu wa wasiwasi. Sasa hii dini yetu si mambo ya akili. Kwa hivyo Uislamu sheria zake zinakuja na mambo ambayo akili sahihi zinayaona ni mazuri, au mengine ambayo yanaletwa na Uislamu ni yale ambayo akili hazina uwezo wa kuyadiriki, watakiwa ufanye taslimu. Ni haya mawili tu, au bima au yati shari'u bima, au yati shar'u bima, au inakuja sheria na ile ambalo la yahtadi al-aqlu, haiongozeki akili, ila maarifatihi, katika kulijua jambo hilo, jumlatan, kwa ujumla, au tafsilan, au kwa ufafanuzi. Na kwa sheria imekwama, lazima ikubali, irudi katika mafundisho tu basi. Wa hadha yanbaghi an yakuna mithalan akhar, na jambo hili linatakikana liwe ni mfano mwingine. Yani kutokea katika mfano huu wa 18, Sheikh kwa maneno aliyozungumza hapa umezalika mfano wa 19. Wa hadha yanbaghi an yakuna mithalan akhar, na hili latakikana liwe ni mfano mwingine. Akasema almithalu tasiu ashara, sasa mfano wa 19 anasema inna shar'a la yati bima tuhiluhu aluqulu wala bima yanqudhuhu alilmu as-sahih. Wa hadha huwa ad-darsu al-qadim insha Allah ta'ala. Bihadha al-qadri kifaya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan.